Wa Samburu Kaskazini Allois Lentoimanga amehimiza serikali kuchukua hatua za dharura kukabiliana na ukame unaoshuhudiwa kaskazini mwa nchi. Lentoimanga amesema wananchi wanalazimika kusafiri mwendo mrefu kutafuta maji baada ya vyanzo vya maji kunyauka, huku vifo miongoni mwa mifugo vikizidi kuongezeka.
Mamia ya familia katika kaunti ya Samburu zinakabiliwa na baa la njaa kufuatia ukame unaoshuhudiwa katika eneo hilo. Mbunge wa Samburu Kaskazini Allois Lentoimanga amefadhaishwa na hali hiyo na anaonya kwamba maelfu ya wakazi huenda wakapoteza maisha kutokana na njaa, huku watoto wakikabiliwa na utapiamlo.
Half of Samburu County now is on alert. Alert is worse. It means short food supply is so low. There's no food. It means now animals are going to die.
Wafugaji wamelazimika kusafiri hadi kilomita 30 kuwatafutia mifugo maji na lishe.
There is a serious shortage of water. There is serious shortage of pasture. Livestock body conditions have really deteriorated. And there is a lot of migration because of the lack of water and pasture.
Lentoimanga anasema hali hiyo imesababishwa na mabadiliko ya hali ya anga na kuchelewa kwa mvua ya masika.
We normally receive above average rain, and it continues from March up to May. Unfortunately, this time we have not gotten any rain. It is so low. We only received rain maybe for only a week or two in a small stretch. It's very thin stretch.
Anahimiza serikali ya kaunti ya Samburu na wadau wengine kuchukua hatua za kutoa msaada wa chakula kwa wakazi ili kuepusha maafa.
County should also start, because some of these things are devolved, county should also start procuring food, grains like maize, beans, and any other food that supplements that are there, so that we can rescue people from death because of hunger.
Kama sehemu ya kutafuta suluhu la kudumu, mbunge huyo anapendekeza upanzi wa chakula cha mifugo, ujenzi wa mabwawa na ufugaji wa mifugo wanaoweza kustahimili hali ngumu ya hewa. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, naitwa Safin Achieng Ouma.